Naitwa Mama Figa Baron, sio kwamba nina figa bali nikipita baron zote zinasimama.
Ibane. Jina refu.
Watu wanaohitaji mahusiano na mimi wako vijana wengi sana, vijana wengi sana, kina baba wengi sana. Lakini kuhusu mahusiano bwana, ni changamoto kwangu.
Sio kweli kwa.
Ila sasa na bahati mbaya sasa hivi kuna kijana mmoja kaja resi mwenyewe naona kama anamfeel, ila anaamua kujitoa toa vile.
Yeah.
Maisha sasa hivi ni sasampa. Unanipenda mimi una sasampa?
Ibane.
Ana jina lake uoga anapenda kuniita mami.
Okay.
Lakini mimi hata akiniita mshangazi I don't care.
Karibu tena once again, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Drama TV, mimi ni Tage Kevo, Mr Content T, that's my name. E bana, leo tupo somewhere ambapo tupo na bonge la dada. Unaposikia kwamba mtu na nusu ndio huyo hapa, sio bana? Tunaenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye, jina lake, pia kuhusiana pia na uwaji wake hapa, anakuja kufanyeje, pia tupo naye hapa kwa nini. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kama kawa?
Niko poa. Namshukuru Mwenyezi.
Umepoa sana, shida nini?
Hamna, mimi bwana niko fresh.
Okay. Hata kwa wale ambao kutazama, kuna ambao bado hawajafahamu majina yako, labda unaitwa nani, majina ya brandi, si unaelewa siku hizi kambi yetu hii hapa.
Naitwa Mama Figa Baron, sio kwamba nina figa bali nikipita baron zote zinasimama.
Ibane. Jina refu kama mkojo. Sio. Yaani sijakariri hata chochote.
Utakariri.
Okay. Bana mtazamaji, kama bado umekariri jina lake utajua mwenyewe, unajua wewe ndo unayemsikiliza na jina lake umelipata. Bana kwanza umependeza sana asubuhi ya leo. Hongera.
Asante.
Mtoko wapi kwa sasa hivi?
Kuna sehemu ambayo naelekea. Kuna mtu wangu wa maana kumuona, ila siri yangu.
Siri yako.
Yeah.
Tushaelewa kama ni siri gani. Wewe ni mtu ambaye mtu anapokuona anakuwa amemuona mtu wa namna gani, mtu ambaye anapenda vitu gani zaidi sana? Maana kwa jinsi tulivyokaa tu hapa nimeshajifunza kwamba ni mtu atabasamu muda wote, amani nini.
Yaani kitu cha kwanza mi napenda furaha na amani, napenda kuishi na watu vizuri. Yaani masuala ya kugombana gombana, si vurugu vurugu, yani ni vitu ambavyo sijazoea kwenye maisha yangu na sitaki viwepo kwenye maisha yangu.
Inakuwa sio kweli kabisa. Okay.
Nikukwaza niambie, na mimi ukinikwaza nitakwambia.
Kabisa.
Huo ndio uhalisia wangu.
Okay. Bana, inapofika morning kama hivi hapa ni vitu vingapi lazima uvizingatie kwanza kwa asubuhi?
Cha kwanza usafi.
Safi.
Ya, nikiamka pige maji, nioge, napolaa pale bring bring.
Piga maji nini? Okay.
Baada ya hapo nizungukie mizunguko yangu ambayo unayojua mimi ya sasampa.
Kama hivi.
Nikitulia naanza kuburudika.
Sio.
Yeah.
Bana, kuna mtu ambaye aliwahi kunisanua one day kwamba watu wa mwili kidogo ni matajiri sana. Unajua wabosi siku zote ndio waga wana mwili kwa sababu ya kula vitu vikali, vitu vitamu vitamu nini labda kama hivyo. Bana, kwa sasa hivi hapo unamiliki dala ngapi?
Jamani, mbona mmeenda mbali?
Ndio kama hivyo, watu wanajua matajiri siku zote waga ndio wapo.
Hamna. So mimi mwili wangu kwanza ni wa asili. So kuhusu swala la pesa sina nyingi, ila ile pesa ya kujikizi mahitaji yangu mimi na familia yangu na watu wangu waweze kwenda bodi wasome.
Okay, kama hivyo.
So hiyo ninayo. Lakini niseme ni hela ya kula tu ambayo ninayo, ile hainisumbui kwa siku 10,000, 20,000, ile mimi kwangu mimi ile za asubuhi tu. Yaani uhakika. Kuhusu akaunti yangu siri yangu mwenyewe, kwa sababu
Mwenyewe. Okay.
hata nikiwa nje ya kambi nina usafiri wangu wa kutembelea mzuri.
Kabisa.
Lakini nikiwa humu si unajua sana kuna vipengele.
Vipengele, yaani tuseme maisha yako yamenyooka.
Lazima yako safi, yako safi. Nikotoa kuna noti tena za kutosha, lakini lazima niaso kama mtoto wa kike.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Bana, mpaka sasa hapa tunaposema kuhusiana na familia, una watoto wangapi?
Mimi nina mapacha wawili, ya wa kike na wa kiume.
Mapacha wawili. Umeeneza. Hongera kwanza sana.
Asante na nawapenda sana. Yaani, si wale, yani.
Kabisa. Bahati kubwa unaelewa. Okay. Bana, tunapokuona bana kameramani wangu wewe bana, nafikiri kama jinsi unavyomuona bana, muoneshe kwanza watu waone, unaambia kwamba ni huu hapa ni mwili wa asili, na kupata watu kama hapa ni adimu sana, na tunapoona watu kama hapa tunajifeel kwanza happy kuweza kuona kwamba tuna watu ambao tunawategemea. Unapokuja hapo unapotafuta watu fulani wapo, ndo kama jinsi sister yangu jinsi alivyo hapa ama mama yangu, sio? Wewe ni moja kati ya watu ambao mnajishughulisha na kitu gani? Maana tunapozungumzia kwenye upande wa sanaa, wewe ni msanii.
So, yani tu kiukweli Mimi swala sanaa lilianzaga muda mrefu, bado tuko nyumbani, enzi hizo bado niko school. Kuna vile vimaigizo maigizo tunaambiwa oh, si na niliwahi kuvifanya.
Kuwa actor yani.
Kwa hiyo sasa baada ya kuingia kempu, mwisho wa siku nikaja nikafanya challenge fulani na Mr. Last.